Kariakoo jijini Dar es Salaam, pilika pilika za wasakatonge kama unavyoona zinaendelea. Disemba 5 mwaka huu, wafanyabiashara wa soko la Kariakoo walifanya maamuzi kupitia box la kura la kuamua nani awe mwenyekiti wao wa wafanyabiashara Kariakoo, na hatimaye Severin aliibuka mshindi kwa kura zaidi ya 229 akimtupa mbali mtangulizi wake Mbwana aliyeambulia kura 12 pekee. Matumaini makubwa ya wafanyabiashara hawa ni kuhusiana na kile ambacho walikihifadhi kwa muda mrefu kwenye vichwa vyao, kwamba sasa Severin atakwenda kujibu maswali pamoja na hoja za msingi walizokuwa wamezihifadhi. Wanaamini kwamba sasa utekelezwaji wa mkwamo ama mikwamo kadhaa iliyokuwa imeanzishwa na mtangulizi wake sasa itapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Kuna vitu vingi ambavyo tungevipenda kuwa ni kipaumbele kwa uongozi mpya ambao umeingia madarakani hivi punde. Severin ameingia akiwa amebeba ndoto za wafanyabiashara wengi Kariakoo kwamba sasa atatutatulia changamoto yetu 1 2 3.
Naam.
Kitu cha kwanza ambacho Severin anatakiwa aanze nacho ni kipi? Kwa upande
Tu angalau atengeneze uongozi ambao utasimamia kujipanga kila mtu kwenye eneo lake la kufanyia shughuli na nafasi za haki za wageni kutembea, wateja kupita, ziwe zinapatikana. Kwa maana hiyo nazungumzia kwa maana nzima ya miundombinu. Tunafahamu sasa uongozi wa serikali unaendelea na ujenzi wa miundombinu, uboreshaji na uimarishaji, lakini mapitio yaliyo mengi hasa kwa barabara za mitaa zinazoingiza watu madukani na mitaa inayokata jengo na jengo, ni muhimu sana. Wenzio waliotangulia wamefanya, lakini ni muhimu sana kawa na sera ya kuboresha. Kwanza kutoa elimu kwa watoa huduma wenyewe, kwa maana wafanyabiashara, wajasiriamali wadogodogo wa machinga, waone umuhimu wa kuacha barabara ya mwenzie kufikiwa na wateja kwenye biashara yake. Kwa mfano, usipotoa huo mwanya, manake kila mtu atakuwa mbinafsi, ataona tu mteja akifika kwangu inatosha. Akitengeneza hii itakuwa Kariakoo ya kudumu, itakuwa ni Kariakoo ya kutoa ajira kwa watu wenye elimu zote. Kwa na sisi tupangwe, kiongozi wetu atengeneze mamlaka yake, afanye utafiti na uongozi wa serikali, tupangane, uongozi wa wilaya, halmashauri, tusikae kimagepu. Hizi mamlaka zikishirikiana, hata watu wa kodi akishirikiana nao, uwiano unakuwepo. Kuna kodi zingine tunawekewa humu, wengine ni vigoli.
Lipi ni ndoto yenu kwamba likikamilika hili chini ya mikono ya Bwana Severin, sasa Kariakoo ya masaa 24 tutaanza kuiona?
Cha kwanza hapa kuimarisha ulinzi, cha pili tufungue mataa yanayoweza kuhimili masaa 24, yani na maana sisi wafanyabiashara kufanya kazi tujisikie ikiwa mchana ndio usiku, ili tufanye kazi vizuri. Tunaamini kupitia Bwana Severin miundombinu yote itakaa sawa ili tuweze kufanya biashara vizuri.
Mimi naitwa Van King. Kwa mimi ninachokiamini, yeye na serikali kuu, yeye ni kiungo kati ya wafanyabiashara na serikali kuu. Mtatuzi wa matatizo nyumbani ni baba, sio mama. Yeye ni kama mama ambaye ni rahisi kukutana na baba ambaye ndo serikali kuu. Kariakoo imefukuza wateja wengi sana. Wateja wengi sana wamefukuzwa, wameenda kwenye masoko ambayo yana buguda. Sisi mteja wetu tunategemea ni mgeni. Mgeni akija hapa ni rahisi kuibiwa na asisaidiwe kitu chochote. Lakini masoko ya wenzetu mgeni haibiwi.
Kwa majina naitwa Chen QTZ. Kwa mimi ninachofikiria, vitu vya kuanza navyo ni kama vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, ningependa waweke mpangilio mzuri wa Kariakoo. Kitu cha pili, wangejaribu kutatua changamoto ambazo mwenyekiti ambaye amepita hakuweza kuzitatua. Kitu cha tatu, ningependa pia aweze kutuita kwanza sisi wafanyabiashara tuweze kumwelezea mwenyekiti aliyopita sehemu gani alikosea, vitu gani ambavyo alishinda kuvitatua, ili sasa yeye tunapoanza kuondoka naye tuondoke naye kwenye mtiririko wa vitu vile ambavyo yeye amekosa kuvifanya, yeye aweze kututekelezea.
Kwa mimi kama mfanyabiashara, ni vitu vingi ambavyo naona vinabidi vifanyike. Cha kwanza, kilio changu kikubwa, kupoteza wateja wa kigeni. Kwa soko kubwa kama hili tumepoteza wateja wa kigeni wengi sana. Kwanza na hakika ndiye mtu ambaye atakuja kuleta mabadiliko katika soko letu. Tuna imani naye, ndio maana amepita kwa kura ambazo Ukizisikia wewe mwenyewe unasema kweli ni mwanaume kapita. Sina maneno zaidi cha kumwambia, kero zetu azisikilize na wazitatue kwa wakati.
Cha kwanza ni suala la ulinzi. Kufanya kazi mchana na usiku ni vitu viwili tofauti. Kwa jambo la kufanya kazi usiku hatujai kufanya hicho kitu, kwa hiyo kinaenda kufanyika kwa mara ya kwanza. Swala la ulinzi linatakiwa sana. Cha pili ni kuhakikisha mwanga kila sehemu unakuwepo ili tusione ule utofauti wa mchana na usiku. Yeah.
Mna matumaini gani ya uongozi huu uliopita sasa wa soko?
Uongozi
Kuna uongozi mpya umeshachaguliwa tayari.
Uongozi mpya.
Ehe, wewe una matumaini gani?
Uongozi mpya, matumaini yetu kwamba utaenda kutatua zile changamoto ambazo tumekutana nazo zilizopita msimu uliopita kuhusu mambo ya TRA sijui nini, unajua migomo ilikuwa ni mingi. Kwa hiyo tunaamini zile changamoto zinaenda kuisha saa hizi. Swala zima ni kuhusu masuala haya ya TRA ndio amekuwa ni kikwazo sana kwa sisi wafanyabiashara.
Ali Farhani pamoja na Ziza, asante kwa kufuatilia Central ya Clouds TV. Ni maoni ya wafanyabiashara, wao wanaamini kabisa kwamba uchakataji wa mchakato wa kufikia kufanya biashara kwa masaa 24 sasa utakaa mahali pake, lakini pia ujenzi wa miundombinu pamoja na kuimarishwa kwa sekta ya ulinzi kwenye jiji la Kariakoo vikikaa sawa hivi, kila kitu kitaenda sawa. Asante kwa Taf Severin, umetisha sana, na hii ni Clouds. Chao chao.